RIGATHI GACHAGUA. Your Excellency RIGATHI GACHAGUA. William Ruto is crying. William Ruto analia. Who is leaking information yake? Inafika kwa Gachagua kabla ye mwenyewe apeane speech. Mnaona kama hii imefanyika juzi, speech Ruto alikuwa amepeana. Gachagua knew the information earlier. Yani mpaka Gachagua anaita press, anazungumza speech yote Ruto anaenda kuongelelea. This is weakening Ruto. Hey, hii Gachagua nao nimekuvulia kofia. Honestly, unajua Gachagua, acha nikwambie one thing. Mzee, unajua Ruto alikuona kama mtu ujielewi, mtu hauna rada, hauna plan, hauna agenda, hauna focus. Mpaka timu yake ilianza kusema hujui kuvaa, wakasema huyu mtu hakuna hata chenye alitusaidia kutoka Mount Kenya. Yani, let me tell you Gachagua, you proved the point, you got it right. In fact, kuongea is not enough, you have done actions mpaka Ruto ameshindwa mahali pa kujificha. I can tell you this one for free. Yani you have dislocated this man Ruto. You have taken him back to square one. He can't say it, but he is seeing it, na amejaribu kutafuta jinsi ya kucontrol this damage, imemshinda. And the time is bad. Akienda kung'ang'ana na wewe Gachagua, Matiang'i anamfinya hapa. Akienda kung'ang'ana na Matiang'i, Kalonzo anamfinya hapa. Aking'ang'ana Kalonzo, Matiang'i na Gachagua, Sifuna ndio huyu. Sasa Wakenya ndio hao na one term. Haijaifanyika kwa rais yeyote Kenya hii. Moi was worse, but haikufika this level. Yani eti mpaka uko na government machineries, you have money, resources, you have security, you are the head of state. Eti you can't manage the people you lead. You get rejected from day one to the end. Yani, let me ask this. Enyewe nimekuja kuamini the people power supersedes those in power, overruns those in power. This is a clear demonstration. People of Kenya wako na nguvu, wako na uzito. Kuna watu nimeanza kuona hapa wanakudanganya Ruto mchana, yaani wanakudanganya mchana mpaka kitu unaona we mwenyewe. You are surrounded by watu wajinga sana. I can tell you for free. Na kitu mbaya sana kwa uongozi ni ujinga. Mtu akiwa mjinga ni makosa sana. If someone is with you, surrounding you, na anakuambia eti watu wameshinda kakiti kamoja hapa wanasherekea. Ile kiti ya Ol Kalou, it is a statement imewekwa kwa many polling stations ama many many constituencies in Kenya. Ile venye umeiona pale, ile ni benchmarking majority of the constituencies wamefanya ahead of 2027. Alafu someone is there anajaribu kukuambia kina Gladys Wanga. Mtu anakuja hapa anaanza kukuambia eti kitu kamoja hivi mnasherekea. Hawa ndio wale watu wanakumislead in politics. Badala wakuambie hii ndio thinking ya kila wa Kenya. What we are using, people are making actual references from Ol Kalou to do campaigns in other places in the country. So someone is just giving you comfort. The bit of comfort. Eti pala hakuna kitu. Na wewe mwenyewe unajua ile kitu is a statement. Remember when you took the Kiambaa by-election kama UDA, by then Jubilee was in power. Wakati ulishinda Kiambaa, what was the message you were just passing across the country? You were telling the Uhuru Kenyatta the handshake and those people in government wenye walikuwa wanakudharau, venye imeenda Kiambaa hivyo ndio kutaenda na kulienda hivyo. So venye umeona kumeenda Ol Kalou, jueni that is the direction the country is going. Imagine ile kitu ya Ol Kalou imeenda kama bushfire mpaka Kisii, imeenda Kuria, iko the entire Mount Kenya, imeenda mpaka kwenye nyumbani. People are using it as references. I saw a Kalenjin MP speak about Ol Kalou.
Mpaka akaquote kuwa watu wamezingira president wanamdanganya. Na nimekuambia hapa, Gachagua ni moto wa kuotea mbali. Kutane mbele. William Ruto. William. Hii nayo, hii ni hatari sana. Na mimi unajua ni msema kweli, research yangu should be taken that serious because I'm helping you to save taxpayers' money. You save your time, you save your resources, you also save the overthinking in you. Save it. Hakuna uchaguzi utashinda 2027. Mimi ni msema kweli. Hakuna. Hakuna mtu ananilipa kusema ukweli, kufanya research yangu. You will lose 2027. Let me tell you the way the arrangement is working if you don't have a copy. Edwin Sifuna lazima angerudi kwao nyumbani, ashike Waluhya, akamate Waluhya, awaondoe kwa Musalia, awaondoe kwa Wetangula, who are perceived to be your supporters. Sifuna atangaze urais, ndio ndugu yake George Natembeya amshikilie, ionekane hiyo safari ndio hivyo imepangwa. By doing so, Musalia anatafuta kazi kwako kama prime minister, mwingine speaker wa National Assembly. Sifuna asimame kama president. So Luhyas wote wataassemble towards Sifuna. By doing so, you are a politician. Luhyas will gather in favor of Sifuna and not Musalia Mudavadi and Wetangula. Point number one. Take that one and reserve it somewhere. It has worked. And it is the reason as why you wanted to control damage by introducing huyu jamaa anaitwa Oparanya, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Bado ikashindikana kuwork. Sifuna saa hii ni moto pale Luhyaland. Two, Dr. Fred Matiang'i, Kisii, Gusiiland, Nyamira and Kisii. Sasa unaona anasukuma pale, anafika Kuria. Then Sifuna atashikilia hiyo ya Wajaka na Matiang'i ataingia kwa Wajaka. Waweke hapo. Then Western region itakuwa block ya one term. Western region. Western comprises Luhyas, Kurias, Gusii people and Wajaka, Wajaluo. That is Western region. Then Mount Kenya region, Gachagua, Uhuru Kenyatta, Martha Karua watakuwa wameishika yote. Mount Kenya region itaingia kwa kikapu moja, one term. Eastern region, Kalonzo Musyoka na Partly Merus watashikana pamoja. Eastern region watashikana pamoja in favor of one term. Nairobi region, Nairobi yote, the Mount Kenya I meant Central, then Nairobi region yote already unajua hakuna mtu wa kwenyu ako Nairobi. Mtaa ya jamii yako iko wapi hapa Nairobi? Hakuna. So hii ni timu Waluhya, Wakisii, Wakikuyu, Wakamba na Wajaka kiasi. Ni timu ya United Opposition, team opposition. Rift Valley kwako, Nakuru, ni timu ya United Opposition. That's why unaona Wakikuyu ndio magavana, senator Mkikuyu, women representative Mkikuyu, Arama Mkisii, meaning dominance in Nakuru, in Rift Valley ni Wakikuyu na Wakisii. Hiyo region, hiyo area, Nakuru County imeenda. Mombasa, how did even you afford to lose Aisha Jumwa? Ulipotezaje Aisha Jumwa wakati Jicho Pevu alikuwa ameenda Mohamed Ali wa Nyali constituency? Sasa subiri, kuna wengine watawafuata hapo. Coast itakuwa imeenda. Tell me, Ruto utaenda kutoa wapi kura Kenya? Who is gonna vote for you? Wale watu mnatembea na wao wako close with you, wengi wengi wao ni wakora, wamekudanganya. Kimani Ichung'wah ameenda mute. Alice Wahome hawaongei. Who is gonna help you? Ndindi Nyoro hata hasemi ako wapi. Badala hiyo akisema two term, ground itamreject.
Akisema one term, maybe utamfuata. Sasa amesimama katikati. Ndindi Nyoro, tangaza msimamo. But mimi nimewaambia ukweli. If you associate yourself with William Ruto, you are going to lose your constituency, you are going to lose your governor, you are going to lose senator, you are going to lose any elective position unless umejitolea kupoteza. Enduruche, next episode. Share the clip and follow me.